Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya wilaya pamoja na mkoa. Lengo la mafunzo haya ni sisi kama viongozi kukumbushana wajibu wetu, kukumbushana majukumu yetu, kujadiliana changamoto zetu na kuendelea kudumisha umoja, upendo na mshikamano. Ndugu mwenyekiti, timu unayoiona mbele yetu ni timu imara, ni timu makini. Kazi kubwa walioifanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie sina mashaka na timu hiyo. Lakini jambo lingine, ndugu mwenyekiti, sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe hatujajiandaa tu kushangilia wagombea, lakini pia tumejiandaa kugombea. Na katika hili, ndugu mwenyekiti, uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 tumeweza kupitisha vijana wenzetu na wananchi walioamini wakawapa kura vijana zaidi ya 1099. Makofi mengi. Vijana hao, ndugu mwenyekiti, sio vijana kwa maana ya umri wao, ni vijana ambao ni zao halisi la Umoja wa Vijana. Kazi kubwa imefanyika, Chama cha Mapinduzi kimetuamini, lakini niwapongeze viongozi hawa waliopo mbele yetu ambao ni wajumbe wa vikao mbalimbali vya uchujaji wa majina, waliwatendea haki vijana wenzao. Na katika hili viongozi wangu wa wilaya ninawashukuruni sana kwa kuheshimisha taasisi yetu ya Umoja wa Vijana. Ndugu mwenyekiti, vijana wa mkoa wa Songwe tutaendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi kubwa na nzuri anazozifanya ndani ya mkoa wetu. Lakini ndugu mwenyekiti, naomba niwasilishe masikitiko yangu makubwa. Viongozi wakuu wa vyama hivyo kimsingi wanachokifanya wanakosea. Tunaamini ndani ya nchi yetu vijana wana uhuru wa kuzungumza, wa kuwaza na kutamka lolote lililo jema kwa maslahi mapana ya taifa letu bila kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, inapoonekana vijana wao wa upinzani wanazungumza yale mazuri aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, viongozi wao wakuu wamekuwa wakiwatishia sana, wakiwapitisha katika moto mkali sana. Vijana hawa wakati mwingine ukiwaona mpaka unaonea huruma, ndugu mwenyekiti. Lakini ndugu mwenyekiti, vijana hawa wa upinzani wanatambua kazi kubwa na nzuri inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan hususan ndani ya mkoa wetu wa Songwe haichagui. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imejenga shule za kutosha, imejenga madarasa ya kutosha. Leo hii ukienda na Mbizo unakutana na kituo cha afya ambacho zamani kituo kile ulikuwa unakipata mjini Vwawa. Lakini pia ukienda Ngulilo unakutana na madarasa yaliyojengwa mazuri, yana tiles safi, wanaosoma kule kwenye yale madarasa ukifika pale wakati kumwandikisha mwanao hawakuulizi itikadi yako ya kisiasa. Watoto wa viongozi, wa wanachama, wa mtu yeyote aliye na chama cha siasa na asiye na chama cha siasa wanasoma katika majengo yale na madarasa yale. Vijana wote wa mkoa wa Songwe bila kujali itikadi zetu za kisiasa tunalitambua hilo, ndio maana tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pili, katika sekta ya afya tunatambua mkoa wa Songwe nguvu kazi kubwa ni vijana. Vijana ndio tunaofanya shughuli mbalimbali. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta pesa nyingi, ametujengea hospitali yetu ya mkoa zaidi ya bilioni 10 ameileta iko pale. Nyie ni mashahidi. Tulikuwa tukiugua kesi kubwa tulikuwa tunaenda hospitali ya Mbeya, tukitoka Mbeya tunaenda Muhimbili. Lakini leo hii mambo yote yanaishia hospitali yetu ya mkoa. Na sisi kama vijana tukifika pale hospitalini hatudaiwi kadi ya chama chochote cha siasa. Wananchi wote wanahudumiwa, vijana wote wanahudumiwa pale. Hivyo vijana wote wa mkoa wa Songwe tunasimama kwa pamoja, tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la tatu, ndugu mgeni rasmi, ni suala la mikopo na fursa mbalimbali zinazotokea serikalini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan limekuwa likitoa mikopo ya 10% kwa maana 4 wanawake, 4 vijana na walemavu. Wakati wa utoaji wa mikopo hiyo, serikali yetu haiangalii chama cha mtu.
Na ndani ya mkoa wa Songwe wamekuwa wakifanya hivyo wakati wote. Vijana wa upinzani wanapata mikopo, vijana wa sisi wanapata mikopo, vijana wa ACT na vyama vingine vyote wanapata, hata wasio na vyama pia nao wanapata mikopo. Lakini zinapotokea fursa mbalimbali za ajira, ajira za udaktari, ajira za ualimu jeshini na ajira nyingine zote, vijana wote wa Kitanzania hususan wa mkoa wa Songwe tunachukuliwa katika hali ya usawa na sote tunanufaika na fursa hizo. Hivyo niseme, ndugu mwenyekiti, vijana wenzangu wa mkoa wa Songwe wa vyama vya upinzani, kwanza niwatieni moyo, msikate tamaa, tuendelee kuisimamia, kuilinda na kuitetea katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali, nitaendelea kuwa pamoja nanyi, nitaendelea kupokea mawazo yenu ambayo ni chanya, tutaendelea kuyafanyia kazi, na niwasihi kwa pamoja tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye hana ubaguzi, anatupenda vijana wote wa mkoa wa Songwe bila kujali itikadi zetu za kisiasa, na ndio maana anatuletea maendeleo sote wana Songwe kwa umoja wetu. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu. Baada ya kusema haya machache, ndugu mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha ili uweze kutufungulia mafunzo haya. Mungu akubariki sana. Tunaamini kile utakachokitoa sisi.